Wanawasha moto hapa katika daraja hili, daraja la
Watazamaji ambao mnanitazama popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Sisi wa Kenya tunasimama na ndugu zetu pamoja na dada zetu kutoka Tanzania, aswa hii leo wanapo andamana kulikomboa taifa la Tanzania kutoka kwa udikteta. Watanzania wanaandamana kuweza kujinasua kutoka kwa dikteta Samia Suluhu, mwenye walikuwa wanafikiri kwamba ataongoza kwa amani, ataongoza bila ya kuleta udikteta, bila ya kuweza kuwafungia nje viongozi wengine ambao wanawania ama wenye azma ya kugombea kiti chochote, lakini amegeuka kuwa dikteta. Hata Yoweri Kaguta Museveni hawezi akamfikia. So Watanzania, sisi wa Kenya tunasimama na nyinyi kwa kuweza kuonyesha ulimwengu yale ambayo yanaendelea. Ninaambiwa kwamba vituo vingine kutoka Tanzania vimeogopa kupeperusha yale ambayo yanaendelea. Sisi wa Kenya huwa hatuogopi. Fanya hivi, ikiwa wewe ni Mtanzania mwenye unanitazama na uko na kanda za maandamano Tanzania, usiogope, nitumie upande wa WhatsApp kupitia kwa hii nambari ambayo iko hapo, jina ni Ezra Osiemo. Nitumie hiyo nambari, yani nitumie hizo video kwa hiyo nambari ili tuweze kuonyesha ulimwengu yale ambayo yanaendelea Tanzania, kwa sababu vituo vingine vimeogopa. Wanajeshi wa Tanzania wanaongoza maandamano. Oh yes. Kanda ambazo nimeweza kutumiwa kwa studio zetu zinaonyesha wanajeshi wakiongoza maandamano, wananchi wakishangilia, wakisema kwamba ukombozi umeweza kukuja na wanajeshi wako upande wao. Kila ambacho nakuomba, chukua dakika yako moja hivi mbili ukatazame hizi kanda, alafu ninarudi tuzungumze.
Vijana wanawasha moto hapa katika daraja hili, daraja la Ubungo, Dar es Salaam, Tanzania. Makusanyiko ya vijana katikati mwa barabara kama unavyoona wanafunga barabara hivyo, unaweza ukatazama hivyo mtazamaji, vijana wakiwa wanafanya vurugu hivyo, wanafunga barabara na maandamano yanaanza hivyo, taharuki, wakiwa wanaharibu miundombinu kama hivyo tunavyotazama. Hewe mtazamaji, hapa ni Ubungo jijini Dar es Salaam, Tanzania. Ni Ubungo, Dar es Salaam, Tanzania. Vijana wamefunga barabara, maandamano yakiwa yameanza hivyo, wamefunga barabara huku wakiwa wanaimba wanataka haki zao. Vijana zaidi tunaweza tukasema hawa ni Gen Z. Unaweza kutazama vyombo vya ulinzi na usalama haviko hapa.
Oya, watu mnakaa hivi balaa, mtoke nje, tokeni. Nacheka ila naogopa.
Piga mawe. Toka. Piga mawe senge. Toka senge.
Tuwe pamoja tumwangaliane. Hichi ni kituo cha Lake Oil kiko Riverside na mda huu ndo kinalipuliwa. Yaani mda huu ndo kinawashwa moto. Watu ni wengi sana. Watu ni wengi sana. Watu wako live.
Yaani tuko live kumamake. Alafu kuna msenge wewe tunachoma kumamake mabanda yenyewe.
Tunachoma. Tunachoma kituo cha Ridhiwani hicho.
Hicho kituo cha Ridhiwani.
Kituo cha Ridhiwani tunaishi nacho hicho. Genzeli, Genzeli, Genzeli. Anajifanya ni askari ana uchungu na familia yake aje. Askari anajifanya ana uchungu aje. Askari ambaye hataki kuilinda familia yake aje. Aje. Tunaenda kuchoma kituo cha polisi kwa mama yake leo. Kituo kinachofuata, kituo cha polisi external. Kituo cha polisi external. Kituo cha polisi external. Kituo cha polisi external.
Hatutaki CCM. Hatutaki CCM. CCM hatutaki CCM. Hatutaki. Oa oa.
Hiyo ni V8 imelamba moto hiyo. V8 imelamba moto hiyo. Chezea Gen Z wewe, chezea Gen Z. Gen Z hatari. Chezea Gen Z hatari hii. Kituo cha Bucha kimevunjwa vunjwa hapo. Sijui ni Kisumu, sijui naona vizuri. Mabomu hayo yanalia. Mabomu hayo yanalia. Hii haitokei Kenya hii. Hii sio Kenya hii, wala sio Kongo wala Somalia, ni Tanzania.
Nina imani umeweza kuziangalia na umeona jinsi ambavyo Watanzania wameamua kulikomboa taifa lao. Wamekataa katakata udikteta. Dikteta Samia Suluhu ameweza kuzungumza kutoka mafichoni. Niliwaambia kwamba amejificha, ametoroka Tanzania. So dikteta Samia anazungumza kutoka mafichoni hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Wanaoandamana tafadhali waache kuiga tabia potovu za vurugu kutoka kwa majirani. Majirani ni akina nani? Maandamano ya aina hiyo hayafai, hasa siku za kupiga kura. Tuchague amani na taratibu. Ukipatikana utajibu kwa mamlaka. Mimi bado ni amiri mkuu wa majeshi. So unasikia jinsi ambavyo dikteta Samia Suluhu anazungumza na kuwaambia Watanzania kwamba waache kuiga tabia potovu za Wakenya. So kwani Wakenya sisi ni tuko na tabia mbaya? Kwani wananchi wa Tanzania kuandamana kulikomboa taifa lao kutoka kwa viongozi ambao wako na tabia mbaya kama vile Samia Suluhu, hiyo ni tabia mbaya? So kipindi ambapo Samia Suluhu anasema kwamba sisi Wakenya tuko na tabia mbaya, Madagascar ambao waliweza kuandamana juzi wakakomboa taifa lao kutoka kwa mikono ya rais mwenye alikuwa anaongoza kwa kifua, ilikuwa ni tabia mbaya? Anasema eti kwamba ukikamatwa Mtanzania ukiandamana eti utajibu maswali. Wacha nikwambie Mtanzania, Hakuna vile ambavyo utakamatwa kipindi ambapo wanajeshi wako upande wenu. Kipindi ambapo wanajeshi wamesema kwamba watazungumza na askari polisi ili waweze kuwalinda. Hakuna kitu ambacho watafanyia. Huyo dikteta anazungumza kwa sababu ameogopa kwamba jeshi huenda likamuondoa mamlakani wakati wowote. Akisema kwamba yeye bado ni amiri jeshi mkuu. Ameona kweli kile ambacho kinaendelea Tanzania. Uchaguzi, karatasi zimeweza kuchafuliwa. Atachaguliwa kutoka wapi bado aendelee kusalia amiri jeshi mkuu? Sababu ambayo inawachochea Watanzania kuandamana ni sababu ya dikteta Samia Suluhu kuwafungia nje wagombea wakuu wa kiti cha urais. Tuko na Tundu Lissu wa chama cha Chadema, chama ambacho kiko na wafuasi wengi sana nchini Tanzania. Unamfungiaje mtu mwenye anaenda kugombea kiti cha urais alafu unamwekea kesi kwamba yuko na mashtaka ya uhaini, treason? Dikteta Samia Suluhu hakumalizia hapo, akaamua kumfungia nje Bwana Mpina asije akagombea kiti cha urais kutoka kwa chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho nacho kiko na wafuasi wengi sana. Watanzania wamesema kwamba hawawezi wakashiriki uchaguzi ambao uko na mgombea mmoja peke yake. Hao wagombea wengine kwenda chini hata hawajulikani. Hao ni vibaraka wa serikali ambao waliweza kuletwa na kuwekwa kwa lile karatasi. Ndiposa isisemekane kwamba ni Samia Suluhu peke yake alikuwa anagombea hicho kiti, ili hali matokeo ya kiti cha urais tayari yanajulikana. So Watanzania wamesema kwamba hawawezi wakashiriki kwenye uchaguzi ambao matokeo yake yanajulikana. Wamemwachia dikteta Samia Suluhu aongoze venye anataka, lakini wao watashiriki maandamano. So ndugu zetu wa Tanzania, tunasimama na nyinyi kipindi hichi. Kutoka Kenya tunasema kwamba jirani zetu, tetea taifa lenu. Hamna mtu ambaye atakomboa taifa lenu isipokuwa nyinyi. Kama muko na kanda za maandamano, hakikisha kwamba mnazituma kwa hiyo nambari iko hapo. Mnanielewa? Kwa sababu vituo vya Tanzania vimeogopa kuonyesha yale ambayo yanaendelea. Tupatane kwa kanda ijayo.